Kwenye Qur'ani kuna vitu sita muhimu. Kuna ahadi ya kheri, sawa? Kuna ahadi ya shari, kuna visa, kuna mazingatio, yani panahitaji akili, kuna nasaha, sawa, na kuna mawaidha ndani ya Qur'an. Vitu vingapi? Sita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaendelea kidogo, japokuwa inawezekana ikawa sio sana, sababu macho yangu leo yamegoma kuona. Kwa hiyo tutaendelea kidogo ili tuangalie mazingira mengine. Jana tuliishia kuangalia Nabii Musa amefika kwa Shuaibu na akapewa mke kwa sharti mahali yake ni kuchunga mbuzi kwa miaka 10, lakini kama ataamua kutimiza kwa miaka 8, lakini kama ataamua kutimiza 10 hakuna ubaya. Na Musa akakubali kazi ile, akasema satajiduni insha Allahu minas sabirin, Mungu akipenda utanikuta mimi ni mwenye kusubiri. Qala dhalika baini wa bainaka ayyuma ajalaini kadhaitu fala udwana alayya. Qala Musa, Nabii Musa amesema, alisema innama kultuhu au kultahu ahatani alayhi, hakika yale ambayo umeyasema na umeniahidi, qaimun bainana jamia, ni mkataba ambao upo kati yangu mimi na wewe. La takhruju anhu, mmoja yoyote asije akatengua mkataba huu. Wa ayya maddataini thamani au al-ashar, wa ayya almuddataini, na muda wote huu wa sampuli mbili, imma miaka 8 au miaka 10, utakayoitekeleza fala isma wala harajun alayhi, fala udwana alaiha, hakuna tatizo, maana hautapata dhambi. Utachagua nini ufanye unachokipenda. Wallahu ala ma naqulu wakil, na Mungu ni shahidi kwa yale ambayo tunaahidiana mimi na wewe na tunakubaliana. Falamma qadha Musa al-ajala, pindi Musa alivyomaliza muda ule wa kufanya kazi pale, au alivyokamilisha ile mahari pale, wa auqahuma wa huwa 10 sinin, tena kwa muda ule akmalihima, muda uliotimia wa miaka mingapi? 10. Musa aliamua kabisa afanye miaka 10, akufanya ile khiari kati ya 8 edha 9 edha 10. Yeye alifanya ile iliyokamilika. Wasara bi ahlihi, maneno yanakatizwa katizwa, eh? Maana alipomaliza akakabidhiwa mkewe na nini, akuelezwa eh? Alipomaliza miaka 10, wasara bi ahlihi, akaondoka na mkewe. Haina maana alipora, a miaka 10 ilivyoisha akaozeshwa, akakabidhiwa, akapumzika kiasi cha wiki moja, baadaye akaaga, mimi naondoka na mke wangu. Ndio ile wasara bi ahlihi. Sara manake waliondoka usiku. Sara ni safari ya usiku. Tunao watoto wanaitwa kwenye Sara, eh? Maana yake mtembea usiku. Akiwa anatembea usiku huyo na mumuita Sara, usishangae, kwa sababu Sara ni mtu aliyetembea usiku, ndo Sara. Tuko pamoja eh? Tunao akina Sarai wengi tu mitaani. Wasara bi ahlihi, na akaondoka na mkewe kurejea Misri. Anasa min janibi turi naran, aliona pembezoni mwa mlima Turi ule wa Saina, aliona moto. Qala li ahlihi, Musa akasema kumwambia mkewe, umkuthu inni anastu nara, kaeni hapa, mimi nimeuona moto. Qala li zawjati mkuthi huna wakad absartu naran ala budi, kaa hapa, mimi nimeuona moto kwa mbali. Kanat lailatu barida, usiku ule ulikuwa ni wa baridi kali na joto kali. Kwa hiyo moto ulikuwa kwao unaweza ukaja ukawa ni msaada kwa wao kwa yale mazingira magumu ya baridi la usiku waliokutana nalo. Tena sio baridi tu, wa adhallu tariqa, na pia walipotea njia usiku, kiza, kuna baridi, ikawasababishia wao kupotea njia. Wahabati rihu shadidu, na ikanyesha mvua, upepo mkali. Farakati mashiyatuhu, sawa. Wakati huo sasa, absara nara, ndio aliuona moto, baidan fasara ilaiha, akaenda kufata huo moto, huenda atakuta kitu ambacho kitamuongoza njia, mwenge, tochi. Atafanya tochi ya kumuongezea njia, lakini baadhi yake mwingine wataota kutoa baridi. Sawa sawa. Akasema laali Atikum minna bikhabarin, wenda mimi nitakuleteeni kitu ambacho kitatuongoza njia. Sawa. Yukhbiru tarika wa ara man yadulluni alayhi, au jadhwatin minan nari, au nitachukua kizinga cha moto, la'allakum tastaluna, wenda nyinyi mkaota kwa moto huo. Sawa. Au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun, au nitapata kizinga cha moto wenda nyinyi mkaota. Falamma ataha nudiya min shati alwadi la imani, pindi alivyokiendea kile kizinga cha moto, akaitwa pembezoni mwa lile bonde upande wa kulia, fil buqatin mubaraka, katika sehemu takatifu, minashajara, katika mti. Aya Musa, e Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika mimi ni Mungu wa Musa, Mungu wa Bwana wa viumbe wote, na wewe Musa pia mimi ni Mungu wako. Nudiya ya Musa ana alladhi yukhatibuka, ewe Musa, huyu anayekuongelesha wewe na anayekusemesha ni Mungu mtukufu mwenye kutakasika na kila mapungufu, mwenye kuepukana na viumbe wote, na ni Bwana wa viumbe wote, majini, watu na viumbe wengine kwa jumla yao. Sawa. Wa an alqi asaka, tupa fimbo yako. Falamma raa tatazu kaannaha jami, pindi alivyoiona fimbo inatingishika kama vile nyoka mkubwa. Wala mudbiran wala yuwakib, Mzee Musa alikimbia na wala hakuangalia nyuma. Wala yuwakib, na wala hakuangalia nyuma. Alikimbia mbio nyingi kuona mimi nakaa na hili gogo kila siku, kumbe nakaa na hatari kiasi hiki na sikuwa najua. Maana baada ya kuitupa fimbo yake, ikageuka kuwa nyoka. Nyoka ambaye anatembea. Musa akakimbia, nyoka anatoa meno nje. Musa akaona hapa hakuna nusura nyingine, lazima nikimbie mimi, ninusuru uhai wangu. Na kweli alikimbia akarejea kule alikotoka.
Kwa mke wake ili msafara uendelee. Mungu akasema, ya Musa akbili wala takhaf, ewe Musa angalia nyoka wako mwelekee, usimkimbie bali mpe mgongo, mwelekee, nenda kamchukue. Hata kukimbia akachukue fimbo yako, la takhaf, usiogope. Si fimbo yako miaka yote unayo, unaikimbia leo? Sawa. Mbia Mungu, hapana, mimi siku zote nilikuwa na fimbo, leo yule nyoka. Na nafikiri ningejua kama hii ina mchezo kuliko kwa nyoka, mimi ningefanya fimbo hii. Ya mimi nafanya fimbo hatari. Innaka minal aminin, wewe una amani tu. Japokuwa unaona nyoka hawezi kukudhuru huyo. Wewe nenda tu. Sawa? Sawa. Alikaa kidogo kule Musa, maana yake inaonyesha mpaka mtoto alimpatia kule kule, alirudi na mkewe na mtoto mmoja wa kiume. Naye kule kule ukweni. As'alka yadaka fi jaybika takhruju bayda min ghairi su. Usluku yadaka fi jaybika, ingiza mkono wako mfukoni, alafu ukiutoa huo mkono takhruju bayda min ghairi su, utatoka mweupe pasi na ubaya wowote. Tanisamee leo makosa yatakuwa mengi, sioni vizuri leo. Tangu kwenye mashine jana, kwa sioni vizuri. Hivi hapa watu kuanzia pale nyuma ya kamera kwenda kule hata siwaoni, siwajui akina nani. Yaani hapa naona mwisho kwenye kamera. Kile kipimo kama kimeathiri macho yangu kidogo. Kwa hiyo makosa yanaweza kuwa mengi ya usomaji leo. Yaani leo sioni, huo ndio ukweli. Yaani kuanzia ukiacha wale walio kwenye kamera hawa wawili, Kasim Ngatanda yule pale, huyu bwana yule kule sijui hata nani. Naona tu kuna mtu yule sijui, ila naona kama kuna mtu ila sijui nani. Yaani macho yangu manake hayaoni sasa. Nafikiri kwa sababu ya kile kipimo. Kwa hiyo naona mwisho hawa tu, hao nawaona. Waliobaki naona kuna watu lakini akina nani sijui. Kwa hiyo makosa wasomaji yatakuwa mengi sana. Wadhmum ilaika janahaka min arrabi, weka mkono wako kifuani, minal khawfi, kutokana na woga uliokuwa nayo itaondoka hiyo woga uliokuwa nao. Maana anaogopa mkono wake, pia anaogopa kufata fimbo yake. Vitu vyote viwili anaogopa kuvifata. Fimbo hakufata. Kabla hajafata fimbo, wewe maana Mungu anamuonyesha fimbo unaiogopa kwa sababu unaona ni nyoka, tia mkono wako mfukoni. Alipotoa mweupe. Kwa hiyo akanaogopa mkono wake, anaiogopa ile fimbo. Ana mkono wako kata sasa. Kama udari, wewe si muoga. Kata na mkono. Akamwambia chukua mkono wako weka kifuani, huo woga wote utakuondoka. Musa akachukua mkono akaweka kifuani, kweli ule woga ukaondoka. Fadhanika burhanani min rabbika, hizo ndiyo dalili mbili na hoja mbili kutoka kwa Mungu wako, ila Firauna wa malaihi, na kutuma uende kwa Firauni na watu wake. Mtihani mwingine unakuja huko, anaambiwa toa woga, unaogopa nyoka tu na mkono wako unaogopa. Mimi nakutuma uende kwa Firauni na watu wake ukaongee nao, waache huo ujinga wanaoishi nao. Hiyo ndo balaa zaidi.
kuliko haya unayoyaogopa sasa hivi. Ayatani ila Firaun, miujiza miwili hii nenda nayo kwa Firauni, wa ashrafi qaumihi, na wale watukufu watu wake, atughatu, wale kiburi kiburi wote, innahum kanu qauman fasiqin, kwani wao ni watu waovu. Nenda ukawaondoe hao waovu. Qala rabbi inni kataltu minhum nafsan fa akhafu an yaktulun. Mungu samahani bwana, yote yalikuwa mepesi, lakini hili gumu. Sikiliza Mungu nikwambie, mimi kwa Firauni nimeua jamaa yao. Hatuna vile nauli Misri, sisi kukaa tena kwenye mji wa Firauni, hata mji mwingine wa kukaa, kwa sababu ile nchi ni kubwa. Lakini kwenda kwa Firauni tena nikamfikishia ujumbe wa kwenda kinyume na yeye alivyozoea, na mimi nilikimbia mauaji niliyoyafanya. Mungu, hili gumu. Inni kataltu minhum nafsan, mimi nimeua huko Mungu, kama ulikuwa una habari, kwani Mungu fahamu kama nimeua. Fa akhafu an yaktuluni, naogopa na wao watakuja kuniua mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda. Sawa sawa. Kama mufassiruna huwa al-Qurtubi alladhi wakaza famata fatalaba min rabbihi ma yazdadu min quwwa. Hapa Musa akaomba Mungu alivyolazimisha, utakwenda. Musa, siendi, utaenda. Mimi ndo Mungu, lazima uende kwa Firauni. Nitume kwa wengine? A, mimi nakutuma kwa Firauni na watu wake, au wale ndugu yao unaoogopa, na mimi ndo nakutuma huko huko uende. Kwa mimi nilikwambia uwe, si umeua mwenyewe? Da. Musa kuona mambo magumu, akamwambia basi nipe sapota niende na Haruna. Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, basi Mungu nisiende peke yangu, niende na ndugu yangu Haruna kwa sababu ni mfasaha wa lugha kuliko mimi, ulimi wangu una udata. Kwa niende na Musa na Haruni kwa sababu yeye ataweza kuongea naye vizuri Firauni. Wa afsahu bayanan wa atlaqu lisanan, yeye anaweza kuelezea jambo kwa urefu, alafu ni mfasaha na ulimi wake pia hauna udata. Fa arsiluhu ma'i rid an yusaddiquni, nitume pamoja na yeye, huenda akaniamini. Fa arsiluhu ma'i mu'inan yubayyinu lahum anni ma ukallimuhum bihi, nipeleke na Harun ili akanisaidie kubainisha yale ninayoyasema kuwaambia wao, kwa sababu yeye ndo anafahamika zaidi kwa maneno yake. Inna akhafu an yukadhibuni, na mimi naogopa hawa watu watanifanya mimi kuwa ni muongo, wataniona kwa sababu nimeua, nimetafuta namna gani ya kurudi kwenye mji, unajifanya mtume sasa. Sasa niongezee na mtu ambaye alibaki pale pale Misri, ambaye yeye hakukimbia, ili tuwe wawili. Mungu akamwambia hilo tu, Musa, mbona utaenda tu, unachokitaka mimi nitakupa, shida yako siende na Harun. Qala sanashuddu adaka bi akhika, tutakutia nguvu kwa huyo ndugu yako Harun. Haya, nenda na Harun. Unafikiri nitakuacha? Wanaj'alu lakuma sultanan, na tutafanya kwenu nyinyi kuwa ndio nguvu, utawala kwa Firauni, kumtenza nguvu mzee Firauni na watu wake. Fala yasiluna ilaikuma biayatina, hawatoweza kuwafikia nyie kuwafanyia baya lolote. Acha woga, hawezi kuwafanyia baya lolote.
Methali mimi ndio nilowatuma. Antuma wa man ittaba'akuma ghalibun, sio wewe na Haruni tu, nyinyi wawili na wale watakaowafuata katika wale watu waloshinda wote, na watu watatokea tukio, wewe utashinda na watu wao. Musa na ni Firauni hatuwapata. Mungu anampa bishara kwamba utapata watu kundi kubwa na Firauni atataka kuliua, sio nyinyi pekee, na kundi lenu litaka kuuliwa, lakini hamtakufa, hamtopatwa na Firauni. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, inafanana na kauli ya Mungu iliyo katika sura nyingine. Kataballahu, apisha pitisha Mungu, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mtume wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mungu ni mwenye nguvu tena ni mwenye kuwashinda maadui wote. Falamma jaa Musa jaahum Musa biayatina bayinat, pindi Musa alivyowaendea na aya zetu za wazi, qalu ma hadha illa sihrun muftara, kuwa huyu isipokuwa ni mchawi tu wenye kuzushwa, ana cha utume wake chochote, huyu mwanga tu, asitusumbue sisi. Dawa yake ni kumtafutia wachawi wenzake waje wapambane naye. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin, hatujawahi kusikia ulinganio kama huu wa kumfanya Mungu kuwa ni mmoja na Mungu sio Firauni kwa watu wetu wa nyuma. Waqala Musa, na mzee Musa akasema, Rabbi a'lam biman jaa bilhuda min indihi, Mungu wangu ndo anatambua yule ambaye anakuja na uongofu kutoka kwake yeye. Waman takunu lahu akibatu dari, na nani atakayekuwa na mwisho wake mzuri, au anatambua vile itavyokuwa mwisho wa kila mmoja wenu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika wenye kudhulumu kama wewe Firauni na nyinyi watu wengine hamuwezi kushinda. Wakala Firauna ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi, nyi watu wangu, namsikia Musa alivyokuwa kichawi, mimi sitambui kama nyinyi mna Mungu nisiyekuwa mimi Firauni. Hivi nyinyi mnawahi kujua kama mna Mungu mwingine? Huyu Musa ana matatizo. Firauni alisema kuwaambia watu wake, sitambui kama nyinyi mnaye Mungu mwingine nisiyekuwa mimi. Ilikuwa kati ya kauli yake hiyo ovu na kati ya kauli ya Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu wa juu, ilikuwa ni 40 sana. Tangu aseme ni Mungu mkubwa tayari kishamaliza miaka 40, na yeye anatangaza kuwa ni Mungu tena wa juu. Fa aukidu li bihamana ala tini faj'alu li sarha. Sawa. Wakadhaba adu Allah bal alama anna lahu rabban huwa khaliqu. Aliongopa kwa sababu yeye anatambua kwamba anaye Mungu ndio aliyemuumba yeye, wa khaliqi qaumihi, na aliyeumba watu wake. Fa aukid li ya Hamana ala tini faj'al li sarha.
Ewe Hamana, nijengee mimi jumba la matofali, yani nijengee mnara ambao utaenda mbinguni, mimi nikaumuone Mungu wa Musa. Kwenye kasuru langu hapa nijengee mnara mrefu, niwe napanda naenda kumwangalia Mungu wa Musa alipo, tukajadiliana naye. Huyu sana Mungu, niwekee mnara nikakutana na Mungu wake. Sawa. Laali attalia ila ilahi Musa, ili nikamuone huko huyo Mungu wa Musa ambaye Musa anadai ndio amemtuma. Wa inni la adhunnuhu min alkadhibin, mimi namdhania Musa ni miongoni mwa watu waongo. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi haqq, wakafanya kibri Firauni na watu wake pasi na maelezo ya msingi. Wadhannu annahum ilaina la yurjaun, walidhani ya kwamba wao kwetu sisi hawatarejea. Fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yam, tukamuadhibu yeye na watu wake na jeshi lake, tukamzamisha baharini. Fandhuru kaifa kana akibatu dhalimin, angalia namna gani umekuwa mwisho wa watu waovu. Biaini kalbaka nadhara itibar, kwa macho ya moyo wako, yani ni macho yale ya mazingatio, sio macho haya ya kuangalizia ugali. Ndio nataka yale macho ya maana. Fandhuru kaifa kana akibatu dhalimin, ona wewe Muhammad kwa macho nafsi ya nanio ya moyo wako yamekuwaje malipo ya watu waovu. Wajaalnahum a'immatan yad'una ila an-nar, na tuliwafanya wao kuwa ni mashehe wa kulingania watu kwenda motoni, wasomi, lakini usomi wao unawapelekea motoni. Maana yake walikuwa tuliwafanyia dunia ndiyo mambo yao yote. Wa yauma alqiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatanusurika. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan, na hapa duniani sisi tukawaongezea na laana, tukawapa na laana. Hatukuwaacha kwenye makosa tu yale, lakini tuliona bora na laana waipate. Wa yauma alqiyamati hum minal makbuhin, na siku ya kiyama wao ndio watu wabaya zaidi watakaopata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula, na baada ya kuwaangamiza Firauni na watu wake, ndipo Nabii Musa tukampa kitabu ambayo itakuwa ndiyo muongozo wao. Tayari washafanya mapinduzi ya Masri, kwa hiyo Mungu akawapa kitabu. Na hii ndiyo siri kubwa ambayo tawala zinatumia. Kama nchi imepinduliwa, maana yake hawatumii tena katiba ile, lazima watengeneze katiba mpya nyingine. Wa ataina Musa Taurata, Musa tulimpa Taurati baada ya watu wake kuangamia. Sawa. Basair linnasi, ambayo huo ni mwongozo wa watu, macho ya watu, maana yake ni mwongozo wa watu kwa nyoyo zao kutoka katika batili kwenda katika haki. Wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, na ni mwongozo na ni rehma ili wao wapate kukumbuka. Wama kunta bijanibil gharbi, na wala ukuwa upande wa magharibi wa ule mlima. Wa huwa al-makanu alladhi kallama Allahu ta'ala bihi Musa idh qadayna ila Musa al-amra. Muhammad ulikuwepo eneo hilo wakati Musa tunampa hukumu ya mambo, na Musa tunampa Torati, Musa tunampa utume. Wama kunta minashahidina, na wala ukushuhudia tukio hilo tunakueleza sisi leo. Hapo kuna hoja ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea taarifa ambazo yeye hakuwepo. Walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhimul umru, lakini sisi tuliwahi kuwaumba viumbe na vizazi huko nyuma baada ya Musa. Fatatawala alayhim zamanu wa talat fatrati, muda ukaja mrefu mpaka wakasahau dhikra Allah, kumdhakiri Mungu. Fatara ni ule muda kati ya mtume na mtume mwingine, ule muda unaitwa fatara, na watu wanaishi katika zama zile inaitwa zamanul fatara au ahlul fatara. Sawa. Wama kunta sawiban fi ahli Madyana tatlu alayhim ayatina, na wala haukuwa wewe ni mwenye kukaa kwa watu wa Madiana ili ukawasomea watu wa Shuaibu taarifa zao, wa Shuaibu wabnataihi fatatlu dhalika ala ahli Maka, ili ukawasomea watu wa Maka. Walakinna kunna mursalin, lakini sisi tulikuwa ni wenye kukutuma. Wama kunta bijanibi turi idh nadaina, na wala hukuwa pembezoni mwa mlima Turi pindi tulivyompa utume nani? Musa. Walakin rahmatan min rabbika, lakini hizo ni huruma tu kutoka kwa Mungu wako. Litundhira qauman ma antum min nadhiri min qablika, ili uwaonye wao ma atahum min nadhiri min qablika, kwa yale ambayo waliwahi kuletewa na muonyaji kabla yako wewe. La'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika na wakumbushike na waache waanze kudumisha swala na mambo mengine. Hii ni mfano wa miaka 600 alladhi kana fi zaman alfatra baina Isa wa Muhammad alayhima wa hiya nahwu min 600 sana. Kati ya mtume Isa na Mtume Muhammad kuna kiwango cha siku ya miaka 600. Walaula an yusibahum musibatun, lau kama wao lisingewapata tatizo, bima kaddamat aidihim, kwa yale walioyafanya wenyewe. Fayaqulu rabbana, wakasema ewe Mungu wetu, laula arsalta ilaina, kwa nini ututumii sisi rasulani mtume, fanattabia, tumfuate, wa ayatika, na aya zako, wanakuna minal mu'minin, wanakuna minal mu'minina, tunakuwa sisi miongoni mwa waumini. Sawa. Nyuma kabla mtume hajafika walikuwa wanamuomba dua Mungu, tuletee mtume basi. Kama sisi tukikaa mnawahimiza tuleteni shehe hapa, akija shehe darasani mwingie, wala msomaji hakuna. Si jambo geni labda kuona tumelianza sisi, ni jambo la urithi, lakini ni urithi mbaya, ni urithi la faida la, ni urithi ambao hauna faida yoyote, haufai kurithiwa na mtu yeyote. Sawa. Ndio akasema laula arsalta ilaina rasula, kwa nini Mungu usituletee sisi mtume, fanattabi'u, tukamfuata sisi, fanattabia ayati, ikawa ndiyo sababu sisi ya kufata aya zako, wanakuna minal mu'minin, na sisi tukawa ni miongoni mwa waumini. Tunaletewa mashehe mbalimbali, hatuna muda wa kusoma kwao, bali ukikwama unaamua utafute simu mpigie mtu juu kwa juu, soma mwenyewe. Punguza jazba hiyo ya kupigiana simu. Fanattabia ayataka wanakuna minal mu'minin, ili tufate aya zako tuwe miongoni mwa waumini. Kuna ile laula ya kwanza ni harfu limtina, ni herufi ya mtina. Laula antusibahum musiba, laiti kama likiwapata wao, lingewapata wao tatizo, wangesema tungempata shehe wa kumuuliza hapa, ndiye ingekuwa bora sana, kwa sababu shehe hayupo. Lakini mkimpata shehe kasomeni basi, hamtaki. Na laula ya pili hii ni iwadhun wa tahsis, ni ya iwadh ya mbadala na ya kuhusishwa. Laula an tusibahum musibatun bikufrihim lam tursil ar-rusula, na kuteremshwa kwa wao mtume. Falamma jaahumul haqqu min indina, pindi ilivyokuja ukweli kutoka kwetu, huyo shehe aliyomtaka wakampata. Sasa wasome, qalu laula utiya mithla ma utiya Musa, na sisi tungepewa kama aliyopewa Musa tu. Watu wako watasema hivyo, na sisi tunatamani tupate mana na salwa. Ndio shida ya wanadamu eh? Sisi ni kiletewa shehe tungepata kama yale ya Musa. Falamma jaa ahlu Makka la haqq, pindi watu wa Maka walivyojiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumkataa Mtume Muhammad, wakasema bora angekuja mtume kama Musa tu. Na wakati Musa pia walifanyaje? Walimkataa. Awalam yakfuru bima utiya Musa, hivi Muhammad unadhani hawa watu hawakukufuru kwa yale aliyokuja nayo Musa ili upate kuamini hao? Bima utiya Musa min qablu, kwa yale alipewa Musa kabla ya wewe kupewa Qur'ani. Umiratul yahud, sawa, waliamrishwa Mayahudi Quraishan an yaqulu li Muhammad, amarat yahud, Mayahudi waliwaambia Makuraishi wamwambie Muhammad nini? Itina bimithli ma jaa bihi Musa min almu'jizat, tuletee muujiza kama wa Musa ili tukuamini. Yani wale Bani Israili si wanajua kuna muujiza wa Musa uliotokea, wao wanajua hilo.
Sema huyu kama mtume ambaye analeta muujiza kama wa Musa. Mbona huyo Musa wenyewe hawakumwamini? Faradda alayhim Allahu alayhim, Mungu akawajibu bi annahum kafaru. Wao hata huyo Musa walimkufuru vile vile. Kwa hiyo wasiongope ongope. Ndio akamwambia Muhammad naye mchawi. Si tumeongea siri, yeye kajuaje ya Musa? Musa yeye mbona hajamuona? Kumbe Musa akishapewa taarifa na Mungu zamani. Qalu sihrani tadhaharu, bali walisema tu hawa ni wachawi wawili wamedhihiri kwetu. Kana mushrikuna ma tauratu wal qur'ani illa min kibali sihr, Taurati na Qur'ani zote uchawi mtupu. Hatutaki kuamini vitu hivi, hatumwamini Musa. Baada nani? Baada Nabii Muhammad kuelezea taarifa za Musa. Ah, huyu kumbe kapata taarifa za mchawi mwenzake. Basi Qur'ani yake na hiyo Taurati ya Musa wote wachawi watupu. Umeona? Qalu sihrani tadhaharu. Hawa hii Qur'ani ya Musa na hii Qur'ani ya Muhammad na Taurati ya Musa, hawa wote hivi vyote ni vitu vya kichawi. Mithali tutajia Musa, huyu mchawi kama Musa. Musa alikuwa mchawi. Na huyu methali anasema yeye kama Musa na huyu mchawi. Wasitusumbue. Kwa hiyo watu hawa wachawi wawili huwezi kuwafanya mmoja atoe ushahidi kwa mwenzake. Waqalu inna bikulli kafirun. Sikiliza bwana, jambo la mwisho. Wewe Muhammad na wewe Musa wote sisi tunawapingeni waongo, hatutaki. Manake hawa wataka kuwapeleka kwa nani? Kwa Musa. Mtume taarifa za kwa Musa anazo, kama nyinyi Musa wenyewe mlimpinga. Leo hapa nyinyi mnataka nini? Wakasema basi sisi nyinyi wote sisi tunawapinga. Kul fatu bikitabin min indillah huwa ahda minhuma attabi'uhu. Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao watu wanaokupinga walete kitabu kutoka kwa Mungu, wewe utawafuata. Kitabu leteni nyie, mimi niwafuate. Kul fatu bikitabi min indillah, leteni kitabu kutoka kwa Mungu, huwa ahda, na chenye kina mwongozo zaidi, minhuma, kuliko Taurati na Qur'ani, attabi'uhu, mimi ni vifuate. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli, sisi mimi na Musa ni wachawi, leteni vitabu vyenu ambavyo havina alama ya uchawi. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, sisi tumeteremsha Qur'ani, ndani yake kuna mwongozo na nuru. Wal injili, na pia Injili, innama unzila mutammiman lit-taurati, iliteremshwa kuja kutimiza yaliyokuwa katika Taurati. Fa in lam yastajibu laka, kama wewe hawakukubalia unachowalingania, falam bi annama yattabi'una ahwaahum, tambua hao wanafuata matamanio yao, hawataki kitabu cha Mtume Musa wala kitabu chako wewe. Ima Injili ilikuwa haina kazi, ilikuwa kutimiza kitabu cha nani? Cha Musa. Injili haina sheria. Kwa hiyo sije wakadai wataka na Injili bure. Injili haina sheria, haina kazi. Hawa hawafuati isipokuwa matamanio ya nafsi yao. Waman adallu mimman ittaba hawahu, Hakuna mtu aliyepotea kuliko mtu aliyevutwa na matamanio yake. Yaani mtu akafata kile moyo wake kinapenda, hata kama kilikuwa kibaya, wewe unavurunda tu, huyo ndio aliyopotea zaidi. Fakhalif nafsaka, nenda kinyume na nafsi yako inavyotaka, usiifate. Bighairi huda min Allah, pasi na kutegemea mwongozo kutoka kwa Mungu. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Mungu hawaongozi watu wenye kudhulumu. Sawa. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Walakad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun, sisi tumeunganisha kauli la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wale ambao tumewapa kitabu kabla yao wao ni wenye kuamini. Walakad wasalna ay walakad tabana wa walaina liquraishi alquran, tumewateremshia makuraishi Qur'ani mfululizo, yatba ba'dhu baadhi yake inafuata nyingine, wa'dan wa wa'idan, na ahadi nzuri na ahadi mbaya, wa kisasan wa ibara, na visa na mazingatio, wa nasaihi wa mawaidha, na nasaha na mawaidha tumeweka kwenye Qur'ani. Kuna ahadi mbaya, kuna ahadi nzuri, kuna visa, kuna nasaha, kuna vitu vya kuzingatia, kuna mawaidha. Kuna vitu vingapi? Sita muhimu. Nirudie tena eh? Nani anatikia naam? Kwenye Qur'ani kuna vitu sita muhimu. Kuna ahadi ya kheri, sawa? Kuna ahadi ya shari, kuna visa, kuna mazingatio, yani panahitaji akili, kuna nasaha, sawa, na kuna mawaidha ndani ya Qur'an. Vitu vingapi? Sita. Ni vitu muhimu sana kwa mustakbali wa akhlaki na tabia. Vitu vingapi? Sita. Ahadi ya kheri moja hiyo. Ya pili, ahadi mbaya, kwa maana kwenda motoni au kuangamizwa, hiyo ya pili. Ya tatu, kuna visa. Ya nne, kuna mazingatio, vitu ambavyo vinahitaji watu kuzingatia. Tano, kuna nasaha. Sita na mwisho, kuna mawaidha. Kuna nini? Mawaidha. Vitu sita hivyo. Nimeshakopi vyote, kama hujakopi kwa sababu wana rekodi yao, utachukua huko, utafuatilia kwenye mtandao, utakutana navyo insha Allah taala. Mambo sita haya muhimu ambayo yapo ndani ya Qur'an. Viko vingine vimeongezwa, kuna dua, Lakini vitu muhimu sana ambavyo Qur'ani imebeba kwa ajili ya mustakbali wako wa maendeleo ni hivyo vitu sita. Visa vya watu wa nyuma. Kuna vitu vinakuhitaji uwe na mafikra na mawazo ya kuzingatia. Sawa? Qala Ibn Jauzi, almana anzalna alqur'ana yatba'u ba'dhuhu ba'dha, tumeteremsha Qur'ani inafuata baadhi yao wengine. Sawa? Ili watu waweze kuona namna gani watu wa nyuma mudhibu, wameadhibiwa, la'allahum yattaidhun, ili wapate kuwaidhika. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wale ambao tuliwapa kitabu Taurati na Injili kabla ya Qur'ani, miongoni mwa wale Waislamu ahli kitabu, hao ndio ambao peke yao watakuja kuiamini hii Qur'ani. Yani wale muamini Muhammad ni wale wale ambao waliamini nini? Taurati na Injili. Lakini wale ambao hawakuamini Taurati na Injili na wakija huko ataleta nini? Maneno mengi. Wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi, pindi wakisomewa wanasema tumeamini. Innahu lahaqqu min rabbina, hii ni kweli kutoka kwa Mungu wetu. Yani wale watu ambao waliamini Taurati leo wakisomewa Qur'ani wanasema tumeamini, sawa, kwamba hii ni haki kutoka kwa Mungu wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, sisi ni Waislamu kitambo kabla Muhammad hajakuja na Qur'ani. Sisi waumini zamani tu. Sema ilipita ifatra tukawa tujui tunaelekea wapi, mezani umekuja tunaunganisha na yale tunaanza tu mbele. Sisi hatuna matatizo na Qur'ani. Wenye matatizo hao walikuwa makafiri tangu kwa Musa. Yaani ukimwona mtu mgumu mpaka leo, yani ni asili yao ya ukafiri wa kwa Musa. Yaani usiwashangae kuwaona leo watu wataki kusikia sikia. Qur'ani inaripoti hao wana asili, wamechukua kizazi chao kutoka kwa Musa. Kwa sababu hata hao wanaambia kwa Mtume Muhammad ni miaka 600 tangu kufa Mtume Isa. Maana yake Mtume Musa ni wa zamani zaidi kuliko Isa. Maana yake wale walikuwa kule hawakuwepo kwenye zama hizi. Ila sisi tumelisi imani ya baba zetu kutoka tangu kwa Musa mpaka leo hii. Na haya yanafanya hayo tuliyorithi. Sisi ni Waislamu kitambo. Tangu baba zetu walikuwa Waislamu kwa mzee Musa. Hao wanaopinga hao tangu kwa mzee Musa hao walikuwa washenzi. Kizazi chao ndio hicho. Ulaika yutuna ajrahum marratayn, hawa watapewa malipo yao mara mbili. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun yutuna ajrahunna marratayn, makundi matatu malipo yao wanapewa mara mbili. Angalia hayo makundi uende na wewe humo, kama haumo upate kuyatafuta. Sawa. Kama malipo watu wanapata mara nyingi hivyo, si bahati na wewe uingie huko. Rajulun min ahli alkitabi amana binabiyihi thumma amana bihi, mtu wa Kikristo huko nyuma akaamini Ukristo wake au Uyahudi wake, lakini baadaye pia akaniamini na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atapata malipo mara mbili. Sawa. Alhaditha, timiza hiyo hadithi, bima sabaru au bisababi sabrihim ala ittibai alhaq, kwa zile subira zao katika kufuata haki. Yutajrahu marrataini bima sabaru, watapata malipo yao mara mbili kwa vile walivyosubiri. Sawa. Wayadrauna bila hasanati sayyi'ata, Na wanayaondoa maneno mabaya kwa kusema maneno mazuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile baadhi ya tulivyoruzuku wao huvitoa katika njia ya kheri. Sio kutoa tu mradi ametoa tu, yani katoa kanunulia watu pombe, au huyo hakutoa kuna kutajwa hapa eh? Yule aliyetoa kwenye njia ya kheri. Wa idha sami'u lagwa aradu anhu, wakisikia ujinga ujinga wanapuuza. Wakisikia matusi, maudhi, ukafiri, sawa, wao wanapuuza. Waqalu lana a'maluna walakum a'malukum, na wanasema nyinyi mna matendo yenu nasi pia tuna matendo yetu. Sawa. Salamun alaikum la nabtaghi aljahilin. Salamun alaikum, sisi tuko mbali sana na nyie, na wala kukusudia hapa salamu alaikum ile salamu unajua kusalimiana eh? Yani salamun alaikum, haya bakini na amani yenu mnaiona kuwa ni amani, sisi hatuko pamoja na nyie. Salamun alaikum, sawa. Sisi na nyie hatuwezi kukaa pamoja, kila watu na 50 zao. Ndio salamun alaikum. Manake hata ile kwaheri inaitwa salamun alaikum. Assalamu alaikum ndio kusalimia. Tuna mchezo kwamba salamu alaikum. Salamu alaikum hii sio salamu. Salamu alaikum maana yake kwaheri. Tunasalimiana hivi salamu alaikum. Salamu alaikum hii sio salamu. Assalamu alaikum hiyo ndio salamu. Lakini salamu alaikum maana yake kwaheri, ambao tunatumia sana mtaani eh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ndio hii kusalimia. Lakini salamu alaikum kwa heri. Yaani mimi na wewe tutakuwa mbali mbali. Ndio bye bye. Yaani tuwe mbali mbali mimi na wewe. Ndio salamu alaikum. Yaani kwa heri ambao tunaitumia sana mtandao tunayo. Sawa? Tunaishi bila utaratibu, bila elimu. Salamun alaikum, kwa herini. Sisi na nyie, maana wanawaambia ndugu zao ambao ni makafiri, sisi na nyie basi. Salamun alaikum, sio assalamu alaikum. Assalamu alaikum ni habari, ndio kusalimia, yani ni hai. Sawa. La nabtaghi aljahilina, sisi hatutaki kuwa pamoja na nyie kwa sababu nyie wajinga, na sisi hatupo tayari kubaki na wajinga. Mtume anawaambia nani? Watu wa kitabu wamekataa kumwamini. Ndio. Thumma qala ta'ala mukhatiban rasulahu, Mungu akasema wakati wa huo kumwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta. Sikiliza Muhammad, usitumie ubaba hivyo. Mtu kama hajaamini usimfukuze. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umtakaye. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu ndiyo anamuongoza amtakaye. Wa huwa a'lam bil muhtadin, na yeye ndio anatambua akina nani wataongozeka. Usiwafukuze hao, kaa nao karibu, endelea kuwalingania mpaka wabadilike. Wewe unawafukuza haraka haraka, unataka nini wewe? Mtu umemwona ndugu yako mlevi hutaki, ndio muweke karibu, mlinganie, sio unamfukuza. Acha ujinga huo. Ndio ndugu yako aelekei, mwanao aelekaa naye, umuelekeze mpaka anyoke. Jukumu lako kumrekebisha anzalati.
Wewe unamfukuza, unamfukuzia nani? Wako huyo. Usifikiri utamuongoza mtu unayemtaka wewe bwana. Habari haziko hivyo. Wewe endelee kutoa mawaidha, tuna jukumu lako. Masuala ya kuongoza ya kuhusu. Walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta, innaka ya Muhammad la takdiru ala hidayati ahad. Wewe Muhammad huwezi kumuongoza yoyote, usitumie hasira ukaona kutumia ubabe ndio utafanikiwa, ndio unafeli hivyo. Au wakati wao wa kunyooka bado tu, endelea kuwalingania pole pole, ikifika wakati wa kunyooka watanyooka. Mama badhalta fihi min almajhud, namna utakavyotoa jitihada na ukapindukia spidi ya kufanya pupa ya kutoa mawaidha. Kuwa mpole, toa mawaidha taratibu, usitumie nguvu kubwa. Hata kutumia nguvu kubwa vipi kama Mungu hataki anyooke? Kullu haddun ma'dudu ma'hudun innaka ya Muhammad la takdir walakin Allah yahdi man yasha, ay walakinahu ta'ala, lakini yeye Mungu mtukufu bikudrati, kwa uwezo wake, yahdi man qaddara lahu alhidayah, anamuongoza anaweza kumuongoza. Fasallimu amraka ilayhi, wewe jambo lako toa mawaidha, alafu jambo mwachie nani? Mwachie Mungu. Usitoe hukumu wewe unawafukuza watoto nyumbani kwako. Umewambia kuswali waswali, unafukuza. Unampelekea nani? Wako hao. Sawa. Fa innahu alam bi ahli saada wa shaqawa, yeye Mungu ndo anajua watu wenye hali nzuri na watu wabaya, kwamba huyu wakati gani atakuwa mzuri. Wewe unamuona mzuri, je, ni mzuri kweli? Si mtume alimwamini nani? Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ndio eh? Lakini alikuwa mnafiki. Manake alimuona mwema kwa sababu alipomwambia tu akaamini haraka haraka, akamuona mtu mzuri yule. Kumbe si mtu mzuri, ni mnafiki tu. Kwa hiyo ni bora yule aliyechelewa kufanyaje kukusikiliza, wewe ndio akawa ndo mtu mwema. Tuko pamoja eh? Wa huwa alam bil muhtadin, na yeye Mungu ndo anatambua sana, sawa, kwa wale ambao wameandalika kuongozeka. Yani wako watu wameandalika kufanyaje? Kuongozeka. Wewe wajui, unavyojitia jazba ya kumfukuza mtu ni shida. Yani tabia yako wewe itakuwa inafanana na tabia ya nani? Ya Yunus. Nabii Yunus alivyoona watu kila kuwalingania waelewe, akaamua kuwakimbia. Matokeo yake Mungu akamzamisha kwenye cheo, watu wale nyuma kwa wakaamini. Na wewe usiwe kama Yunus eh? Tulia. Wallahu waliyu tawfik. Nimeforce sana eh? Yani nifikirie tusome mpaka saa 11 tu tuishie hapo. Kwa sababu kwanza sioni, huo ndio ukweli. Natumia uzoefu tu leo. Sioni. Hiyo ndio jambo la kwanza. Sawa? Kwa hiyo tuishie hapo insha Allahu Taala. Kesho Mungu akipenda, afya zikiwa zimetengemaa, tutaendelea mbele. Lakini kama itaendelea kudumaa itabidi tupumzike kidogo kesho insha Allah Taala. Sawa? Ndio naambiwa wewe huwezi kumuongoza umtakaye, isipokuwa Mungu ndo anamuongoza yule amtakaye. Sawa? Wa huwa alam bil muhtadin, Mungu ndo anamtambua aliyeandalika kuongozeka kuwa mwema mpaka kufa kwake. Inawezekana mtu umeona mwema leo, lakini sio mwema mpaka kufa kwake. Kulikuwa na kijana mmoja miaka ya nyuma hivi, takriban miaka 10 nyuma, yani ameishi hapo Tabata zaidi ya miaka mingi, Tabata pale Barakuda. Kuna kijana mmoja pale Tabata alikuwa wanamuita Mwenye Mkuu. Mwenye Mkuu kwa alikuwa na imani kubwa kweli kweli. Kijana nyumbani kwetu kule. Ha? Kijana ana jina lake Mwenye Mkuu.
Sio mji unaitwa Mwenye Mkuu. Kakaa kwa muda mrefu msikitini hatoki. Na hivi na hivi na hivi na hivi. Karudi kijijini kwetu kule, yeye ndo mtu wa kwanza kupeleka gongo kijijini kwetu sisi. Yaani cha Mungu wake wote kabadilika sasa hivi kuwa muuza gongo. Unaelewa hiyo? Kwa hiyo Mungu ndo anajua alihangaika kufanya nini kuongozeka mpaka mwisho wa maisha yake. Yule kaanza kuwa mtu mzuri kabadilika sasa anauza gongo. Nilipokuja hapa nikamwambia mama mzake pale Tabata, bwana Mwenye Mkuu sasa hivi anauza gongo, sema haiwezekani. Sio Mwenye Mkuu tunamjua sisi. Ana dini yule mtu, utakuwa umjui. Namwambia mimi Mwenye Mkuu tunatoka kijiji kimoja, kitongoji kimoja. Familia zetu zimeoleana zaidi ya mara 5. Na kuwaje simjui? Sema wewe utakuwa mjui. Mpaka mtu mmoja akasema ana hamu siku nikienda nifatane naye akaone mwenyewe kwa macho yake. Na kweli alilipia nauli. Yaani aliamini mpaka mwisho kwamba mtu haiwezekani. Alilipa nauli akaenda kumuona, nikamwambia hapa. Mwite mwenye kilabu chake umuone. Mwenye kilabu namuomba anatokea yule. Ndo akaja akaamini. Lakini wameishi naye pa zaidi ya miaka 30, mtu mmoja mcha Mungu kweli kweli. Ikiingia Ramadhani mwezi mosi tu msikitini mpaka Ramadhani inakwisha. Wana matatizo hayo. Kwa hiyo wewe usimkumbatie unayemuona sasa hivi uko naye karibu, kesho kutwa anaanza kukimbia huyo. Sawa eh? Akaja mtu akawa yuko bora zaidi. Wallahu wali tawfik.